Extra, extra large.
I know we make you wanna get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.
Mwisho wa kunukuu. Huo ndo mwisho
wa kunukuu.
ISHA Mashauzi yuko ndani ya XXL ya Clouds FM. Tunatengeneza historia pamoja, sababu haijawahi kuwa hivi. Leo ni Novemba 27, so inabidi uweke kama ni kalenda, zungushia, andika kabisa ISHA Mashauzi kwa mara ya kwanza kwenye XXL ya Clouds FM.
Wow.
Na sisi tumejisikia vizuri kuwepo na wewe hapa.
Kabisa kabisa kabisa.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Basi mami bwana, ngoja kupe story kidogo. Isha ni unaweza ukawa unamsikia kwenye music alafu ukamtengenezea karakta yake kwamba atakuwa ni mtu wa hivi wa hivi wa hivi.
Yeah.
Hauwezi kuamini ISHA Mashauzi ni tofauti kabisa, yani ni mtu poa sana, yani yeah, mtu poa sana.
Oh, yes.
Mimi mara ya kwanza ile nakutana naye nikajua ataniletea mashauzi yake.
Mashauzi.
Hivi kwa nini umeitwa ISHA Mashauzi kwanza?
Watu tu walipenda the way ninavyojishaua, ninavyojiamini hivyo.
Yeah.
Enzi hizo nilikuwa MC, kwa hiyo ulikuwa ukiniita kwenye shughuli yako yani huwezi kujutia.
Acha.
Mashauzi kama yote.
Kwa hiyo
Unajua ukichangamka ndo watu wanapenda. Ukilala kama mlenda tena inakuwa haipendezi. Kwa hiyo watu wakawa wanapenda hivyo. Wakaeleza, huyu mbona Mashauzi, Mashauzi. Kwa hiyo jina likakua. Basi nikawa naitwa Mashauzi kabla hata sijaanzisha bendi. Kwa hiyo hata nilipoanzisha bendi nikaona hii Mashauzi niende nayo kuliko ni kuanzisha tena kitu kingine. Watu mpaka je waizoee nini. Basi.
Yeah. So ulianzia kwenye UMC?
MC mimi nimeanza miaka mingi sana. Tangia nikiwa msichana ziwa limesimama.
Mambo yanaanza.
Umeshanielewa sasa eh? Kwa hiyo
Yes, ni kweli. Yaani MC mimi nimeanza siku nyingi sana, siku nyingi sana. Tena mara ya kwanza nafanya MC kuna dadangu mmoja alikuwa amemaliza chuo. Kwa hiyo kinyumbani nyumbani tu akasema jamani, nani sasa ataongoza? Mimi nimejikalia zangu tu pembeni. Watu wakasema yule pale. Kwani huwezi kuamini kuanzia siku ya tena ilikuwa tandika.
Yeah.
Basi kutokea hapo watu wakawa nilikwenda kwenye shughuli naambia jamani naombeni ni mic. Nachukua mic naongea hivyo hivyo. Basi shughuli shughuli vya 20,000 30 nilikuwa sikosi yani hivyo. Na zamani nilikuwa napenda sana kuvaa Kiafrika. Mama Afrika ukuta na mishanga kuanzia huku mpaka huku yani hivyo, alafu suruali, t-shirt hivyo. Kwa hiyo jina likakuwa,
Yani una vurugu vurugu fulani.
Ndo nilivyo yani.
Mashauzi fulani hivi.
Mashauzi ambayo simkeri mtu lakini.
Safi.
Mashauzi ambayo nafanya mwenyewe.
Una enjoy, yes,
yes, natafuta riziki yangu hivyo.
Ikawaje ukaingia kwenye music?
Mi mamangu alikuwa anaimba taarab.
Ndio.
Alafu nilikuwa wakati amejifungua mtoto wa mwisho, mimi nilikuwa nampeleka enzi anaimba Bablum. Wakipiga hivi lazima awe na mtu ambaye atamshikia mtoto. Kwa akisafiri lazima awe na mtu. Kwa mimi ndo nilikuwa mkubwa. Kwa nilikuwa naenda naye zile safari. Namuona vile mamangu anavyokuwa anatoa ujumbe labda anapenda, lakini nikaachana nayo. Sikuwa napenda muziki. Kwanza mimi muziki wa taarabu kwa sipendi. Mimi sana nilikuwa napenda muziki ya nje. Kina Da Brat, Brandy, Missy Elliott, yes.
Hip hop.
Yani ndo wanamuziki ambao, yes, ndo wanamuziki ambao nilikuwa nawapenda. Na ndo nilikuwa nashindana na dadangu kuandika naye. Yaani na madaftari yangu ni kama yote. Ukifika nyumbani katoa nyimbo tu Brandy mimi ninayo. Katoa nyimbo Missy Elliott ninayo hivyo enzi hizo. Lakini sasa nimekaa nikaachana nikaenda kufanya unesi, nikasomea, baadaye nikafanya kama mwaka mmoja, nikarudi, nikaolewa, nikapata mtoto. Kwa sasa maisha baada ya kunipiga sasa nifanye nini? Ndio nikakumbuka okay, nina kitu naweza nikawa na talent na afu mwenyewe sitaki kufanya kazi. Kwa kuna dada moja anaitwa Siza Mazongela, alikuwa anafanya mazoezi Umoja wa Vijana pale. Nikamwambia naomba kuimba. Masiara tu, akaniambia njoo kesho. Kesho yake nikaenda nikaimba. Yule kaka pembeni akanisema wow, huyu anaweza, kuna vitu vidogo tu anatakiwa arekebishwe lakini anaweza. Basi mwambie kesho aje, kulikuwa na show anaenda kufanya, alafu wasanii hawakuwa nao wengi. Basi bahati yangu ikawa hapo. Nikawa naenda kwenye mabendi ya taarab yale kutembelea. Kwa kuna siku kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mbizo, akamwambia Siza, nataka kuna bendi nataka kuanzishwa lakini hawataki wasanii ambao wanajulikana sana, wanataka wale ambao wachanga ili waanze nao. Basi bahati nikapata mimi, nikaenda kuanzisha bendi hiyo ya Jahazi Modern Taarab Enzizo na Alhaji Mzee Yusuf kwa sasa, yes. Kwa hiyo nikapata pale bahati, nikapata kuimba nyimbo ya kwanza ambayo ya Hayanifiki. Watu wakaielewa.
Na mara ya kwanza naimba ile nyimbo ya Nifiki nilitetemeka. Nikiwa studio nilienda chooni kama mara 6 hivi.
Acha noma.
Yes. Wajua uoga, lazima useme ukweli.
Yeah, kabisa.
Hofu ile, yeah, sure.
Hofu, alafu naenda kufikia kwamba kitu nachoimba wanasikia watu zaidi ya mamilioni.
Yeah.
Natakiwa nifanye kitu gani?
Yeah.
Kwa bahati nzuri nikafanya vizuri, nikahama nikaenda Tot ambapo alikuwa anaimbia mamangu. Nikakaa kama miezi 6 7, nikaona da kule wazee wengi sana watanivuruga.
Watakuzeesha.
Watakuzeesha.
Nikarudi tena Jahazi, nikaimba nyimbo inaitwa ya Wenzeni Midomoni. Nikakaa baadaye sasa nikaanza kuimba. Mimi nilimkosea sana mamangu, naamini. Na hakuna mtu ambaye hajamkosea mamake hapa.
Mm.
Kwa hiyo kwa kupitia sanaa yangu nikasema nimfanye nini mama? Kila siku namwambia sorry, okay, maisha yanaendelea, lakini bado anaweza akawa na kitu. Kwa mimi tu, kwa sababu tayari nilishaingia leba, nishajua uchungu na kila kitu ambacho mama anapitia.
Mm. Mm.
Nikaamua kutengeneza nyimbo ya Mama Nipe Radhi nikiwa bado katika bendi ya Jahazi.
Uh-huh.
Mama nipe radhi.
Balaa.
Hey, hatari.
Na ni nyimbo ambayo naweza kusema ilinifungulia vitu vingi.
Yeah.
Vingi.
Yeah.
Nimemiliki gari kwa sababu ya Mama Nipe Radhi.
Wow.
Nice.
Na nyumba nzuri kwa sababu ya Mama Nipe Radhi.
Nice.
Eh bana.
Navaa vizuri kwa sababu ya Mama Nipe Radhi. Napata heshima mpaka kesho kwa sababu ya Mama Nipe Radhi.
Wewe.
Yeah.
Huwezi kuamini. Ndio maana
Mm.
Kwamba
hata Fiesta Mtwara nikasema hata lazima watu
Ilikuwa hatari sana.
uimba.
wapate kwanza Mama Nipe Radhi afu mambo mengine baadaye. Ni nyimbo ambayo ina historia kubwa sana kwenye maisha yangu.
Yeah.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu ulimshirikisha mama au ni wimbo ambao ulikuja tu na baraka zake kutokana na maudhui ambayo yako ndani, ama sababu ilikuwa nini?
Wajua unapomkosea mama alafu ukatambua mtu yoyote, hata mpenzi, mume, mtoto, rafiki, ukatambua umemkosea ukamwomba radhi, kuna baraka huwaga zinafunguka.
Mm.
Yeah.
Ukiwa roho safi, lakini nimekukosea bwana, bila nisamehe.
Mm. Mm. Mm.
Maisha mengine endelea za
Mm.
Sure.
rafiki, mambo yanakwenda.
Yeah.
Lakini ukiwa na kinyongo kuna vitu vingi bado vitajifunga. Wengi tunakosa riziki kwa sababu hatuwezi kuongea na watu wetu vizuri.
Wow.
Mm.
Lakini amini ya kwamba hakuna mtu maskini duniani.
Mm.
Kote kila mmoja ana riziki yake.
Wow.
Mm.
Wisdom, wisdom, wisdom,
Yes.
Yeah, Wisdom Wednesday.
wisdom.
Yeah.
Bana.
Kwa hiyo mamangu nilivyoimba naye, lakini mamangu aliniambia mimi sitaki shilingi 10 kutoka katika hii. Na ni kweli hakuchukua hata shilingi 100.
Mm.
Oh.
Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema kwa aliko.
Eh bana.
Akaniambia hii
Amen.
Mm.
pesa nataka ufanye kitu hichi na hichi na hichi. Mimi mamangu ndo kanunulia kiwanja yeye. Mimi hata sijui kiko wapi.
Mm.
Kanambia tu nenda sehemu fulani kasaini kuna hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo nikaa naona thamani ya mama.
Mm.
Yeah.
Na bado mimi na nyimbo 3 zote zinahusu mama.
Wow, wow.
Eh bana.
Nilipomaliza hapo nikaangalia nani kama mama. Yaani baada ya mama mambo yote kunifanyia nikajiuliza nani kama yeye.
Mm.
Nani, yeah.
Nikatunga nyimbo ya nani kama mama.
Mm.
Wow.
Nimekaa baada kama miaka mingapi niona hata haitoshi. Yaani mama ni mtu ambaye nampenda sana. Yaani mimi nilikuwa mshikaji wangu sana baba, lakini mama nampenda.
Mm.
Kisema hivyo nafikiri naeleweka.
Yeah,
Yaani hata
Unaeleweka, yes.
kabisa.
Yes, yeah.
kistory mimi ni bora nikae na baba, naweza tukaongea tukaelewana kuliko mama.
Mama.
Yes, kwa hiyo nikasema thamani ya mama na nikatunga nyimbo ya thamani ya mama na ipo tayari. Kwa hiyo mama ana vitu vingi ambavyo vipo tukianza kuviongelea hapa XXL itaisha, itakuja sijui nini hivyo. Kwa hiyo yani nampenda sana mamangu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, lakini pia nawapenda wanawake wote duniani ambao wanajiamini na kujiheshimu na wanalea watoto wao, wana fight ili watoto wao wafike mbali.
Mm.
Story kutokea Mtwara, kwenye Tigo Fiesta, Dozen alikuja akawa tuelezea ufea hapa.
Nice.
Bana, yule Isha nyie yani mwacheni kama umeona, kama hivyo, yani ule ni rasta kinoma noma, umeona?
Mwacheni kama alivyo. Na ni rasta kweli, sema leo nimevalia wigi.
We.
Ada.
Kweli.
Rasta alizungumzia Dozen ni ya nywele, lakini pia rasta ile ya moyoni.
Ujue
Yani ni una love kama ambavyo tangulia kusema
Yeah.
Yeah.
Dozen. Mimi nataka kujua ilikuwaje ukaingia kwenye hip hop, lakini ni msanii gani wa hip hop ambaye wewe unamkubali? Inawezekana labda pia unatamani kufanya naye collab.
Jinako.
Yeah.
Natamani kufanya na G.
Yeah.
Nilikuwa nampenda sana Feed.
Mm.
Achia mbali tumetokea mkoa mmoja, lakini nilikuwa namkubali sana. Hata kwenye nyimbo yangu moja inaitwa Asiyekujua Kuthamini, niliiba maneno yake.
Mm.
Safi.
Tunachukiana kwa sababu hatujajuana.
Tujajuana.
Hatujuani kwa sababu tunatengana.
Sure.
Yes.
Dunia ni nzuri, walimwengu ndio hawana maana.
Yeah.
Yes.
Hiyo ipo, hiyo maneno yako katika hiyo nyimbo. Kwa hiyo Feed Me aliniona nikiwa Next Door Arena.
Mm.
Nilikuwa naimba pale. Nilikuwa naimba pale every Wednesday.
Mm.
Enzi hizo. Kwa hiyo naamini sio kila anayekuja kwenye mziki wangu ni mpenzi wa taarab.
Mm.
Sure.
Mtu mwingine anasema bwana sisi, hata washikaji zangu pia sisi tunakuja kwa sababu wewe tu ni mshikaji wetu, lakini kiukweli mziki wa taarab na hatuelewi.
Mm.
Sio mambo
Mm. Yeah.
Na ukitaka umvuruge rafiki yangu umtoe umpeleke kwenye taarab yote anaweza akakupiga.
yetu.
Na wapo watu washanitukana kabisa.
Yeah.
Wewe! Lakini watu tunakuja kwa sababu wewe ndio unafanya.
Wanakufuata.
Mm.
Yes. Kwa hiyo wakija pale wanajaribu kuimba vitu tofauti tofauti ili na wao waweze kuona kwamba wameenda kwenye show, wameenjoy hivyo.
Sure.
Kwa hiyo nikawa naimba zile freestyle mbalimbali. Fid akaniona akamwambia dada mmoja anaitwa Helen.
Mm.
Akamwambia mimi nataka namba ya huyu binti.
Akachukua namba yangu akanipigia. Siku ananipigia simu sasa, da, tena nilikuwa niko sehemu. Akasema, mbona analetea habari sizo? Muziki wa kiume na mimi mbona vitu vitu tofauti. Of course sijawahi wala sikuwahi kufikiria kama naweza kufanya kitu kama hicho. Nilikuwa studio niende saa 12, niliingia saa 3.
Usiku.
Usiniulize nilikuwa nafanya nini.
Wewe.
Na wala alikuwa na nani?
Ma bwana bwana.
Usiulize.
Kwa hiyo nilipofika pale saa 3, bahati nzuri mambo yakaenda vizuri, na baada ya kuimba mimi nikaondoka nikasema, okay, atakachokutana nacho huko akikipenda sawa, hajakipenda basi.
Yeah. Yeah.
Lakini bahati nzuri akaniambia, sister, sikiliza hii.
Yeah.
Nikatumiwa, nikaona wow, kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nikikwambia doesn't, kama sijaipiga kwenye show yoyote, naweza nikapigwa mawe na mashabiki.
Acha.
Sehemu zote ninazopitia.
Wow. Wow.
Sehemu zote ninazopitia. Naweza nikasema mimi ndo naongoza kuipiga hata feed mwenyewe.
We.
Inawezekana.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Nice.
Yeah.
Ili yani unajua unapoingia kwenye music kama hivi, alafu unakutana na mtu kama Fid Q, mnafanya collab kama hivi, imenifanya mimi nikajiongeza na kugundua mambo mengi sana.
Yeah.
Siku zile wakati una perform Mtwara, nilikuwa naangalia show yako, alafu naangalia crowd ambayo iko pale.
Yeah.
Unapendwa na vijana, watu wenye age ya katikati mpaka watu wazima.
Yeah. Yeah.
Imewezekana vipi?
Nafikiri ni kwa sababu ya tu ya vile ambavyo ninawapa burudani, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi siishii tu kuimba nyimbo zangu, na bado baada ya kujiangalia nikasema okay, hebu wacha nifanye kitu ambacho watu wengi watapenda.
Mm.
Fine, sio lazima mtu anifuate kwenye taarab.
Mm.
Nikajaribu kuimba nyimbo ya Nimpe Nani kwenye style ya Bongo Flava, na ni nyimbo ambayo naweza kusema imenitanulia wigo wa mashabiki.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani nina mashabiki mpaka mwenyewe nasema hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini yote kwa sababu nilitaka sasa ni watu waone kwamba Isha ni mtu ambaye anaweza kufanya kila kitu. Mimi naweza kuimba kila kitu.
Mm.
We.
Yaani chochote kile.
Yeah.
Gospel tu, hata kama labda dini yangu kwa sababu hairuhusu ndio kitu nitashindwa, lakini ikifikia siku nataka kuwaelimisha watu kwa sababu haijalishi dini, kila
Yeah. Mm.
Yeah.
kitu sisi wote ni wamoja.
Sure.
Yeah.
Kitu, yeah, naweza kufanya chochote kile.
Utafanya hivyo. Yeah.
Kuna kipindi ulibadilisha kabisa mavazi yako. Ukawa si Isha huyu wa madera haya magauni manini, alikuwa anapiga hiyo ki hip hop, jeans, t-shirt, ma teams kwa chini. Watu mashabiki zako walipokeaje ubadilikaji wako wa mavazi na nini? Na inasemekana mpaka kwenye show sometime ulikuwa unaingia na mavazi yale.
Nilikuwa napata changamoto kwa sababu video ya Nimpe Nani nilijaribu kuitengeneza utofauti. Si lazima nivae mavazi ya taarab, japokuwa nimevaa ya taarab. Sasa unafika kwenye stage mtu akwambia nataka uvae ile buti uliovaa kwenye Nimpe Nani.
No.
Sasa ile buti huwezi kulivalia dira.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo navaa mimi. Yaani mimi nina tege moja balaa, lakini sijali. Sababu ndo Mungu kashaniumba hivyo. Kwa hiyo I don't care.
Yeah.
Ya atakayeniona nitege atajua yeye, lakini mimi nimefanya kitu ambacho naishi kile, nafanya kile kitu ambacho mimi napenda.
Yeah.
Kwa hiyo navaa chochote na kwa muda wowote.
Unapenda. Yeah.
Ikumbuke kwamba zamani mimi nilikuwa sivai madira na wala nilikuwa sipendi kuimba mziki wa taarab. Kwa ambao kama zamani kungekuwa na mambo ya mapicha ma Instagram wangeniona.
Wangekuwa najua.
Mimi watu wanaonijua Kariakoo wanajua.
Mm.
Mimi nilikuwa ni mtu wa jeans, t-shirt, mashati hivyo. Yaani napenda mwenyewe tu.
Mm. Mm.
So unajua mtu anaweza kaamka tu asubuhi ukajikula,
Yeah.
Yes, yes.
yes. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hawashangai sana, ingawaje wapo ambao watakaongea kwa sababu huwezi kumfurahisha kila mmoja.
Kila mtu, yeah.
Sure.
Yes. Kwa hiyo
Yeah.
Kabisa.
wewe fanya kile kitu ambacho unahisi hakivuki kwenye maadili yako basi.
Yeah.
Lakini kumfurahisha kila mtu hiyo kitu haiwezekani. Yeah, hata vidole havilingani.
Haiwezekani.
Na ndio Mungu kaviumba.
Very true. Yeah.
Yeah.
Yes.
Isha, by the way, kama mfahamu, Dar es Salaam anakaa muda mchache sana, japo ana nyumba yake hapa na nini. Ni moja kati ya artist ambao wanapiga tour mkoa kwa mkoa.
Whoa, whoa.
Sana sana.
Alinipa story moja, alisema aliwahi kuondoka mwaka jana kama sijakosea, mwezi wa 11 akarudi Dar es Salaam mwezi wa kwanza, yani unajua zile anapiga show back to back back to back.
Yeah. Yeah. Nashukuru Mungu kwa kweli.
Yeah.
Nashukuru Mungu.
Hizo zote zinakuwa ni simu ama jinsi ambavyo wewe unaamsha inawavutia watu wengi kutaka kufanya kazi na wewe.
Ni simu na kuamsha pia, kwa sababu unaweza nikawa nataka kurudi ile say tarehe 10 mwezi wa 11, unapata simu tarehe 13 mwezi wa 11, uende labda Gairo au uende labda Geita.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kurudi tena.
Mm.
Unapigiwa simu. Mimi yani kuna kipindi nilikuwa nataka kurudi mwezi wa 12 mwaka jana, lakini nikajikuta nimepata contact mpaka ya mwezi wa kwanza nikiwa natakiwa niende Kigoma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi tena nisirudi Dar.
Wow.
Unacheza kule kule, unafika Kigoma, ukimaliza ndo unarudi. Na yote ni kwa sababu nawafanyia watu kazi nzuri. Mimi sirembi kwenye kazi yangu. Sababu ndo nishasema hii ndo kazi yangu, nawafanyia watoto wangu wakimbie chooni.
Kweli.
Yaani njia chooni haiyoti majani kwa sababu ya mama yao kuimba.
Yes, yes.
Kwa hiyo siwezi kuleka mapozi.
Safi, safi.
Mapozi nitaweka nikiwa na nimpendaye.
Yeah, kwa still uko na band pia na band yako Mashauzi Classic.
Yeah. Yes, niko nayo Mashauzi Classic. Yeah. Yeah, niko nayo.
Unajua Isha ndo ambaye alifanya watu ambao wana boobs Watu ambao wana maboobs nini kuona raha, yani wajiachie kuenjoy.
Wajiachie. Zamani walikuwa wanafanya kibiongo hivi.
Ehe, lakini watu wanajiachia sasa hivi kutokana na mashauzi ambayo alikuwa anayafanya.
Kifua.
Isha alikuwa na mashauzi, ana ile mambo ya kuvuta yale.
Balaa. Yaani mimi nikiwa mke mwenzio kazi unayo.
Isha ndo alikuwa na
Ah! Hey!
Hatari.
That's it.
umeona? Kwa hiyo umewaona?
Sijajua kilichowafurahisha nyie kitu gani zaidi?
Yani imagine.
Brr. Yeah.
Wakorofi sana.
Brr.
Si wanapata picha.
Hicho.
Mimi nikiongea wao wanapata ile imagination.
Bwana.
So hivyo kwa hiyo Isha pia ndo alete ile mambo ya wanahitaji
Uh-huh.
Kuboost.
kuboost nimeboostiwa mpaka kule, afu analifanyia mashauzi.
Shughuli ipo kwenye mabega sasa.
We.
Sasa haukufikiria labda kuja na brand, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuangalia, kila mtu alikuwa na feel proud au sio tena ile mambo ya kujirudisha na nini.
Yeah. Yeah.
Kibiongo.
Haukufikiria kuja na brand labda ya bras ama nini?
Nilifikiria kuna kipindi, lakini kipindi ambacho mimi nimepitia kipindi kigumu sana. Nimemuuguza babangu kwa kipindi kirefu, nikaja nikamuuguza mamangu. Alafu bado kuna mambo ya familia, watoto kuwasomesha, kulisha na vitu vingine vingine tu, huduma ambazo zipo katika jamii kila siku. Mimi sina uwezo kivile as mtu anavyoniona.
Mm.
Mtu mwingine mimi mpaka watu wananifuata, Isha, sijui mtoto wangu ana ada. Da, wakati wanasema hivyo mimi nimetoka kumwambia mwalimu wa shule nivumilie mpaka mwezi ujao.
Asikilizie.
Kuna show itaingia.
Ah,
Ni kweli, yeah.
Kwa hiyo ni maisha ambayo mtu mwingine hayajui.
mtalipa.
Kwa hiyo natamani kufanya vitu vingi vizuri, lakini mbumba.
Mm.
Bado, yes.
Yes, bado. Lakini naamini kadri tunavyoendelea kuishi,
Haijakaa.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akinipa riziki naweza kufanya tena, itakuwa ya brand nzuri. Unajua wanawake wenye maziwa makubwa, changamoto kubwa sana ipo kwenye maziwa.
Nzuri hiyo. Hiyo, ya so.
Yaani mtu anavaa sidiria anakuwa na matuta matatu. Ushawahi kuona?
No. Mimi na wewe tuelewe dada.
Huyu mwenzangu kanielewa.
Naelewa.
Mimi nataka kujua kuachilia mbali na muziki, mbali na familia, uwaga unafanya vitu gani vingine yani?
Yeah. Yeah. Mimi nafanya vitu vingi sana. Mimi ni somo mzuri sana kufundisha wasichana na wavulana pindi wanapotaka kuingia kwenye ndoa zao. Yes. Kama hujaoa nione.
Wewe.
Na uzuri wa kwangu mimi, mkono wangu kikuingia popote pale, iwe mke iwe mume, utoke kwenye ndoa. Na wala huwezi kuboa.
Wow.
Allah.
Sasa.
Sasa.
Wana enjoy yale.
Alafu pia ndio naitwa
Mnaitwaga masomo.
Somo kungwi au kungwi?
somo. Mi somo tu.
Ah, kuna kungwi na somo.
Kungwi ni mkubwa wangu.
Ah, kungwi ndo mwenyewe huyo sasa.
Yes. Yes, yes. Alafu bado ninapika chakula cha aina tofauti. Mimi ni mpishi mzuri sana. Sana.
Da.
I hope siku moja niwaletee hapa, mtaniambia.
Sa, yeah, yes.
Tisha ta.
Sana, lakini chakula napika kwa oda. Kesho lini?
Oh, mi sasa.
Kesho.
Yomi hajaenda.
Alhamdulillah.
Okay, nita chat na dozen kama nitakuwa
Alafu ya
Yeah.
yes, kwa sababu leo naenda kwenye harusi,
kitakuja saa.
Yeah.
sasa sijajua nita yes, alafu pia ni MC.
Ah, wala usiwe na haraka.
Mm. Yeah.
Yeah, msema chochote.
Yeah.
Master of ceremony.
Yeah. Kabisa.
Kwenye kitchen party, send off.
Ukija kwenye
Una enjoy ukinichukua mimi.
shughuli hatari. Wow.
Mm.
Unaweza yani siku nikiwa na mood nzuri nimeamka vizuri. Yaani mguu labda niliotokea nao kitandani mzuri, au naimbiwa juu. Bure.
Package.
Isha Mashauzi juzi ame trend sana baada ya kutangaza kwamba yuko single. So tutazungumza kidogo kuhusiana na single. Pia Isha Mashauzi ni mmoja kati ya watu ambao walinishangaza. Wasanii wote wakipanda kwenye stage piga kelele. Yeye anapiga nizomeeni.
Si ni kitu ambacho sijafanyiwa kwa muda mrefu. Yaani sijawahi kufanya kitu nikazomewa.
Yaani unataka upigiwe zile bubu.
Kwa nini?
Ibu, yani zina sound vizuri, yani kama unajua kila mmoja na kitu anachopenda. Mi nilitaka tu niwe tofauti na watu wengine. Kila mtu apiga kelele, kwa sababu kelele walishapiga na wakanipigia sana, and of course wananipenda, ndio maana wengine wakamshangaa.
Wewe ukasema yeah. Sasa nizobeni tu.
Yaani mtu yuko pale ana imagine yuko hivyo, yani kashanioa labda kashatoa mahari na vitu kama hivyo.
Ah!
Na lile li
We Musa Sali
Na watu
outfit
Bongo.
walinizomea kweli.
kabisa hatari. Walikuzomea? Ukafarijika pale ukajisikia vizuri.
Sana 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 tu.
Jamani.
Kwani ndio ilianzia Mtwara au ilikuwa imeshaanza before?
Wala ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Tena kuna kitu niliambia nataka nifanye nyumbani wakanikatalia.
Acha.
Wale sinaonaga sijui nani wanavuaga sijui viatu wanagaia watu.
Sasa hapo ndo tusubiri Dar es Salaam pale Uhuru Stadium, sijui utatuambia nini, si
Mimi ningevua kamjoa.
Mambo ni
hatutaki kujua.
Yaani, alafu unajua kwa muda mrefu sana mimi sijapiga show Dar es Salaam.
Oh.
Mm.
Yeah, naweza kusema huu mwaka wote mpaka unaisha.
Yeah. I see.
Sijapiga show Dar es Salaam.
Ah, basi itakuwa heavy.
Kwa hiyo naamini watu wangu watakuwa wamenimiss.
Tarehe
Ah, itakuwa
Alafu
8
heavy.
Temeke huko ndo da, kama
Disemba.
Nyumbani
Tarehe
unavyojua taarabu ndo
kabisa.
8 Disemba.
mahala kwake.
Ah.
Inshallah Rose iwe hai, Mungu
Yeah.
Inshallah.
atufikishe. Naamini watapata burudani ambayo inawastahili kwa kuipata.
No. Amen.
Yeah.
Amen. Kwenye mikono ni tattoo ama ni zile nini hii piko ya?
Piko.
Ni tattoo.
Oh, umeona? Kamera hebu ichukue hapa.
Hatari, hatari, hatari.
Tattoo zote.
Naam.
So hii ilikuja oh, wow. Hey.
Mpenzi msikilizaji, mami akiendelea kuangalia
Sema sasa jibu unaona nini?
I love my daddy.
tattoo.
I love my daddy.
Okay.
Huyu ni huyu Rama.
Rest in peace Rama, babangu.
Ah, okay, RIP
Okay.
Yeah.
Rama, okay. Hii huku Rukia, yes, Rukia Ibu mama, yes.
Mamangu. Mama.
Si mchezo.
My happiness.
My happiness.
Ah.
So jichore chore
Hello.
Twende
Jicho mtoto
jamani.
pale kwenye
wangu.
Ah, huyu mtoto.
somo sasa mdogo wangu.
Yes.
Nice.
Eh.
So hii ilikuja kwa nini tattoo na isiwe piko? Maana tumezoea watu wengi sana wanajichora waimba taarabu.
Waimba taarabu. Mimi naimba taarab lakini siko na tabia za waimba taarab.
Una damu fulani hivi ambayo iko tofauti na yes.
Yeah. Yeah, na waimba taarab. Niko hivyo toka nikiwa msichana. Niko hivyo, yani ni mtu ambaye niko tofauti tofauti tu.
Kabisa.
Ukinivuruga navurugika.
Asante.
Lakini mtu mmoja mzuri sana.
Unaonekana tu.
Maji yakikorogeka yanakorogeka haswa.
Hapo sasa mimi niko kama ng'ombe vile. Sinywi maji yaliyochafuka.
Mm.
Aisha na mashauzi kweli, hawana mikwara.
Si lazima nimwambie vizuri.
Hebu lile swali mara moja. Lile swali mara moja.
La wewe kuwa single
Hapo sasa.
limeleta mjadala mkubwa kwa
Na wengi
Kina mtoto wa vitoto, kina Doto Email.
mtandaoni.
Unamjua Doto Email yule wa Twitter? Kuna jomba moja ana mind
Yeah.
Na yeye pia, na yeye angependa kujua.
maisha yake, pia angependa kujua. Kwa niaba ya watu wengine angependa kujua.
Kwa niaba ya wote, mimi sijaolewa.
Why you, swali ni nini? Why yuko single au swali likoje?
Alitangaza iko single bro. Nani mami?
Yaani umechanganyikiwa mpaka mafaili umeyachanganya.
Au nijiongeze hapa. Sawa.
Hatari. Niko single kwa maana kwamba sijaolewa.
Oh, yeah.
Yeah, sijaolewa. Wengi wameshazoea. Unajua mimi niko napenda sana kuwa huru na maisha yangu. Sio kwamba sina vitu navifanya, pengine vinatishia amani, lakini ni vitu ambavyo navitambua mwenyewe na nafsi yangu vinaniumiza, napona hivyo, najipa moyo mwenyewe.
Sure.
Si unajua unakaa kwenye kioo unajipa, wewe utaweza hivyo. Niko single, sijaolewa. Kwa hiyo yote ambaye ananihitaji sasa hivi ni kupitia XXL. Sijaolewa jamani.
Do.
Ndio kuzingatiwa.
Vigezo na masharti
Aje mtu mwenye fedha yake ili anisaidie maisha. So
Tuko umeshakwama.
kwa kuanzia hapo kipengele cha kwanza
Kaka kaka.
Shakwama.
tukimemtoa kaka yetu James Tupa.
Eh?
Sikiliza cha pili.
awe mtanashati.
Anaweza akaja akasema aje mtu mwenye alkasusia.
Alikasusu sihitaji kwa sababu mimi mwenyewe najua kuzitengeneza. Fedha, unajua fedha ni kila kitu.
Mm.
Yes, hata kama lakini aje mwanaume ambaye atakuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Asinipende tu azeisha,
Kabisa.
Mm.
asinipende tu kwa sababu mwisho wa siku aende akaeke Instagram niko na huyu alafu mwisho ndo unajua mara nyingi mahusiano yanavunjika alafu watu wanachukiana ni kwa
Wanakuja.
Mm.
Yes.
sababu tu hawaambiani ukweli.
Ukweli.
Sure.
Mwambie ukweli mwenzio. Mimi jana nimekutana na mtu mmoja nilikwenda kusaini mkataba, akaniambia Isha mimi sipendi picha. Nikamwambia nahitaji kupiga picha. Sema hapana Isha, huwezi kunikuta mimi sehemu yote.
Mm.
Nakupa milioni hapa.
Mm.
Search jina langu mimi naitwa fulani.
Hicho kikawa kigezo namba 1 pale.
Mm.
Yani kiukweli nilivutiwa na yule mtu ijapokuwa ana vitu fulani ambavyo siku nafikiri nimeeleweka.
Moja ya vigezo vyako. Vingi.
Nisimalize. Kwa hiyo mimi niko hivyo, sipendagi stories zangu. Unajua mashabiki wanapenda kuangalia nini nafanya.
Yeah.
Alafu mimi na mashabiki huko mikoani huko ndo balaa.
Ndo kwenyewe.
Mm.
No.
Yaani huko mikoani. Sasa kule mikoani hawajui nini maana ya kiki.
Mm.
Sasa ukianza kuleta habari za kiki wanataka kazi.
Watu wanataka kazi.
Unataka kazi.
Mimi nikwambia nikikaa stage ni ile Fiesta Mtwara wamenidhulumu sana. This
Yeah,
Wewe
time Dar es Salaam naomba lisaa lizima.
aliniambia.
Nilimwambia doesn't.
Aliniambia.
Mimi nina uwezo wa kukaa kwenye stage masaa 6 bila kuchoka na natoa burudani tu. Ndo kazi nilochagua.
Mm.
Kazi kazi.
Na yani hiyo kitu nafanya kweli, sio kwamba natania. Wote wanaonipenda, wanaonijua, wanaofuatilia kazi yangu wanajua.
Wanajua.
Mm.
Kuna siku moja naitaga Isha's Night.
Mm.
Naanza kupiga kuanzia saa 3, wanapiga vijana wangu mpaka saa 5. 5 mpaka majogoo. Jike la Simba na unguruma pale. Ndio maana nikajiita Jike la Simba, queen of the best melody.
Asante.
No one is come to compare with me. Yeah!
Yes!
Asante.
Kwa sauti ya I'm sure.
Yeah.
Isha Mashauzi fanye kazi kweli kweli.
Yeah. Bala.
James Tupa.
No, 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 no.
Leo umekuwa mpole sana bro.
Wewe acha.
Nimepokea message hapa naambiwa kwamba
Nakusikiliza au?
naambiwa kwamba yeye ni shabiki wa Isha na yani kwa namna anavyomfahamu ana vitu vingi kama unavyoweza kama anavyosema mwenyewe akiwa kwenye stage ni package, yani anaweza
Mbona mchanganya? Yeah.
Mm.
kuimba hivi akaimba wimbo huu akaimba, yani mambo mengi.
Kila kitu. Kila kitu.
Anasema ni kama namna ambavyo nywele zimebarikiwa.
Kwamba
Kwamba zina maeneo mengi zinatawala.
Kichwani wanaziita nywele. Jichoni hapa kwa juu wanaziita kope.
Na kwenye miguu
Kwa chini ya jicho wanaziita wanja.
Wanja.
Wanaziita nyusi.
Nyusi.
Hapa juu ya kidevu wanaziita mustache.
Unaenda tu.
Za chini wanaziita ndevu. Tunaenda.
Twende.
Za hapo wanaziita nywele. Huku wanaziita garden love. Kuna sehemu sihitaji mami unaitolea macho.
Mami, kila kitu 22, 22. 22.
Hapo eti 20 huku kuna sehemu ananiangalia.
Si ndio najaribu kulainisha labda utaenda.
No, hatari.
Bana, kuna mwanangu mmoja anaitwa Mr. Mbonea. Yeah. Yeye anafunga ndoa weekend inayokuja, anataka umpe somo. Mpango unakuwa ni aje?
Ananitafuta tu kwenye namba yangu au kama anakujua wewe utampatia, nakaa naye nampa madini. Naweza kaa sijui vingi lakini vichache ndivyo navyo. Mimi nimeolewa mara mbili. Na nikawa na mahusiano na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unajua hakuna kitu kizuri kumfundisha mtu kile ambacho kimekufunza. Unakuwa una ushahidi uliotosheza. Kwa hiyo mimi nina ushahidi, nimeishi ndoa hizi
mbili.
Nimeishi Zanzibar na nikaishi Dar es Salaam na watu tofauti. Kwa hiyo najua vitu vingi, na baada ya hapo nikaingia nikafundwa na mimi na somo yangu kwamba kuna hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ninavyo vingi vizuri vya kuweza kumuelezea, vitamsaidia kweli kweli. Kwa hiyo nitafute tu.
Hivi unaingiaga kwenye Insta message?
Insta message ile, yes.
DM.
Yeah.
Watu wangapi wana slide labda kutaka mahusiano na wewe?
Wengi tu. Yaani wenyewe toka juzi nimesema sijaolewa. Yaani nina simu maalum ya kupokea hizo simu. Sasa hivi nina message kama 30 au 40. Lakini sasa mwingine wanakuwa wasumbufu. Mwingine anaongea tu kwa sababu anataka tu hivyo. Lakini yule ambaye yuko serious bado sijampata.
Hai. So page yake ni Isha Mashauzi Original kwenye Instagram unaweza ukamcheki. Twenzetu nje ya chaki au?
Yeah.
Au una story, una swali? Haya, muulize.
Anamuuliza tu kama anaweza kukubali, yuko tayari kuolewa mke wa pili.
Hata wanne.
Asante.
Dini yangu inaruhusu.
Mashallah.
Imradi tu atakaye kuja kunioa ajue sheria na mipaka ya kwenye ndoa. Asije kuoa tu kwa sababu anaoa. Unajua kuna wengine wanaoa mradi kaoa lakini anashindwa kutimiza.
Ujiko kwamba mimi na mke wa pili sijui nini.
Lakini kuna vitu ambavyo anashindwa kuvitimiza afu inakuwa balaa.
Asante.
Yes.
Kwa nini unataka kusemaje?
Mimi nimeuliza.
Kwamba Unamuulizia rafiki?
Labda kama na ndugu yake.
Eh?
Namuulizia rafiki.
Ili swali kusema kweli ni langu mimi mwenyewe.
Extra, extra large.
I know we make you wanna get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.